Kila mtu hapa, watu wana namna wanavyokutambua. Haleluya. Kila mtu ana namna anavyokutambua. Kama Yesu aliambiwa ni Yohana Mbatizaji, ni Eliya, ni Yeremia ama mmoja wa manabii, ujue na wewe kuna watu wanakutambua kwa utambulisho wako. Watakupa majina wanaoona kama yanavyokufanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe ni nani inatokana na kile unachofanya. Umefanya kitu gani kwa watu? Kama umewatendea watu mabaya siku zote, wana jina zuri sana lako kulingana na kile ulichowatendea. Haleluya. Haleluya. Vile unavyoongea inazalisha majina yako. Vile unavyoshirikiana na wenzako inazalisha majina yako. Vile unavyoamini inazalisha majina yako. Majina yako yanatokana na kile unachofanya. Kwa ujumla, majina yako ni kielelezo cha maisha yako na matendo yako ya kila siku, kwamba wewe ni nani. Haleluya. Walimsema ni Yohana Mbatizaji, Eliya ama Yeremia, kwa sababu watu hawa wote watatu wanaozungumzwa ama mmoja wapo manabii hawakuwa wanafanya biashara, ila walikuwa wanahubiri, wanatoa unabii, wanafundisha. Haleluya. Kwa kuwa Yesu naye alikuja katika laini ile ile, wakamwona kwa kuwa naye anafundisha, anatoa unabii, anafanya hiki na kile, mambo ya kiroho. Huyu basi ni Yohana Mbatizaji. Wakampa yale majina yale yale kulingana na kazi unayoifanya. Mpendwa, kazi ulionayo inakupa jina. Mwambie mwenzako, muulize mwenzako, sijui una jina gani?
Sijui una jina gani.
Maisha yako unayoishi inakupa jina. Haleluya. Sehemu zako za kazi ukifuatilia una jina fulani watu wanakuita. Haijalishi watu wanakuita jina gani. Kitu kikubwa ni hiki. Lazima ujue, je, jina hilo ndilo lililo sawa na mapenzi ya Mungu? Ndilo linalotokana na ufunuo wa kimungu? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jina ambalo watakupa watoto wako kulingana na unavyoishi nao. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Utasikia watoto wanamuita mama, mama, ile kavu. Alafu wengine wanakuita mama. Kuna tofauti, sawa? Mama na mama. Ile ya mama kuna kitu hapo kwamba ni mkarimu, ana upendo, anawajali, anawatimizia mahitaji yao. Kuna namna ambavyo wana furaha naye. Kwa hiyo akiita anavuta, anavuta. Bwana asifiwe sana. Kila mtu huwa anapewa jina. Haleluya. Sasa Yesu anauliza, nyinyi sasa mnasemaje? Nyinyi mnaniona mimi ni nani? Tukasema Petro akamjibu, na alipomjibu akamwambia, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Alafu Yesu nikasema alipiga makelele kwa sababu lilipatiwa lile jina linaloendana na mapenzi ya Mungu. Lazima akamwambia, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.